Yeah.
And to the next one tuko na B Levo, Baba Levo, ambaye siku ya leo mchana alikuwa na mkutano na waandishi wa habari, ambapo kuanzia siku ya jana jioni kuna clip ambayo tuliona akiwa amekutana yeye pamoja na Harmonize, ambayo ilikuwa inasemekana kwamba walikuwa na kesi ambayo ilikuwa mahakamani.
Mhm.
Harmonize pamoja na moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana kwenye upande wa media, namzungumzia Joseph Kusaga, si unanielewa?
Yeah. Yeah.
Na leo wakati yuko na mkutano na waandishi wa habari aliweza kuzungumzia juu ya video ambayo ilikuwa inasambaa siku ya juzi ambayo nilikuwa nakuelezea, na kati yake yeye pamoja na Harmonize jinsi ambavyo waliweza kupatanisha. So kwa mujibu wa Baba Levo, B Levo Ba, anasema kwamba siku ya jana alipigiwa simu na Joseph Kusaga na akamuomba ushauri Diamond. Yaani yeye Baba Levo akamuomba ushauri Diamond sasa kwamba aende. So anasema yeye ndo akaenda. So baada ya kwenda nini kilitokea? Baba Levo huyu hapa anaelezea.
Kwa yale ambayo alinifanyia mimi, au sio? So ilikuwa tunatakiwa twende mahakamani, na baada ya kukosekana jana, leo wadhamini wake walisema watamleta saa 2 asubuhi kituo cha polisi aweze kupelekwa mahakamani, and then mambo mengine yaendelee. Lakini jana saa taarifa ya mambo ambayo yanaendelea kati yako wewe na Harmonize, na Harmonize amenipigia kuonesha kwamba ana regret, kwamba anaona pale alipokosea na anaona ni vyema hili swala mje mkae muone namna ya kuweza kulimaliza. Mzee namheshimu sana, lakini nilimshirikisha mzee wangu, baba yangu, mzee wangu Lukuga Diamond Platnumz, nikamwambia kuna hili. Diamond akasema kaa usikize mzee. Kwa nikaenda kukaa, bahati nzuri na wakati naingia pale nikakuta na Harmonize kaishafika. Tulipofika tukaongea, Harmonize akaongea namna ambavyo ameona alikosea na nini. Ni mdogo wangu. Mimi mwenyewe nawakosea watu wengi. So inapofikia hatua kama unawakoseaga watu wengi, lazima uwe na moyo pia kusamehe watu wengi pia, ili na watu ambao unawakosea na wao waweze kukusamehe. Ukimkandamiza mwenzako na siku na wewe ukipata tatizo watu watakukandamiza pia. So nilivyoona naomba radhi, ameona amekosea, akasema nilikosea brother yangu, najua kuna namna moja au nyingine ambayo nilifanya makosa, so naomba tusameheane, ya mambo yaishe. Mambo ya kwenda mahakamani, polisi ni usumbufu, na mwisho wa siku tutapoteza muda na nini. Mimi nikaelewa, lakini nikamwambia kwamba apunguze tempa, ni mdogo wangu, apunguze tempa. Yeye ni mtu ambaye sasa hivi riski inapatikana, hataki kujidisturb mwenyewe. Maana kujidisturb mwenyewe ni kuwa na hela alafu unachokonoa vitu ambavyo vinakuja kukuletea kesi nini, unashindwa kukaa kula hela zako kwa raha, unakaa na heka heka. Unaelewa vizuri? So nikamwambia punguza tempa, ishi maisha yako, ushapata riski, ishi maisha yako, enjoy maisha. So for me, nimekusamehe, lakini kuna baadhi ya gharama ambazo zipo ambazo tayari tulikuwa tushaziingia ambazo atazifidia, that's enough. Kesi ikaisha, mzee Kusaga akatukumbatia pale akasema tufanye ngoma moja, mimi na Harmonize ambayo ataigharamia yeye kila kitu ambacho tutakuwa tunahitaji. Mimi nikasema sitaki kwa sababu sioni kama kuna haja ya kufanya ngoma na Harmonize. Maneno mazuri, wasanii wako wengi. Sijui kama unanielewa vizuri. Wasanii wako wengi wa kufanya ngoma kwa sasa hivi, nataka niende level ya juu kidogo.
Okay.
So huyo ni Baba Levo B Levo Ba alikuwa anafafanua kuhusiana na hiyo video clip ambayo ilianza kusambaa toka siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii, ikionyesha kwamba wakiwa wamepatana mara baada ya kuwapatanishwa, I mean baada ya kupatanishwa na media giant Joseph Kusaga.
Yeah.
The Switch.